Mungu ambaye anaweza andika historia yako upya tena kama umemwamini na unamtumikia. Alibadilisha laana, tunasoma hadi wa leo, lakini unapoangalia kuna venye Ana alikaa na Mungu. Success haikuji tu, haitaamka tu ikupate, lazima ujikaze. You have to work hard, like working hard. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata wale ambao wanakutolea ushuhuda, ndio upate mtu amefika juu, hako na story. Kuna vile alikuwa anajikaza, kuna vile alikuwa amejinyima. When we talk about sacrifice, mtu anafikiria ni dhabihu ambayo unakuja nayo kwa madhabahu. Watu wengine walipata success hawakuwa wanalala. Hii usingizi ambao wewe unataka uanze exactly saa 2 na uende mpaka saa 4, bado hata haijatosha. Ukiamshwa unanguruma tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ule alijikana usingizi ili apate success. Bwana Yesu asifiwe. Watu walijitoa, wengine walianza kwa very humble ground, wanamuka hata wanaenda na wapalilia watu, lakini mwisho mwisho watu waliona wakivaa kofia wamegraduate na wamekuwa prominent people in the society. Na hata wewe unaweza ukiongeza na Mungu. Hakuna ile hali ambayo inaweza shinda Mungu kukuingililia, isipokuwa Christians we are lazy. Tunataka leo tukuje kwa Mungu vizuri, siku ingine pia mood nifike, na hiyo siku unachoka hiyo. Kumbe ndio ilikuwa siku ambayo Mungu aliwachilia malaika wake akuje kubariki. Lakini hiyo usiku, hata kama wewe ni mwanarika ulikuwa ufike saa 1:30, utajikuta umechanganyikiwa, umefika late. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Success inataka mtu ambaye hachoki moyo, hana hakuchoka na zile matusi alikuwa anatusiwa. Hey, bado anasema tu nitaenda Shilo, nitaenda. Wacha Penina tu anene, haya ni yake, lakini mimi naelewa ni nani namsongea. Haleluya! Alibarikiwa na kitu ambayo inanifananisha na Mungu ni ya kwamba success ambayo analeta miliki inabaki kama ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Mi hata sijui mtoto wa Penina mmoja anaitwa nani. Kuna mtu anajua? Ama mimi ndio sijasoma Biblia vizuri? Hawako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyo ambaye alitukanwa na anaendelea kukwamilia Mungu, eh? Yake inabaki kama ushuhuda. Samueli tunasoma hadi wa leo na matendo makuu ambayo Jehova aliingiza ndani yake. Kitu kizuri haikuji tu, inafichwa mbali. Wewe unatakikana kung'ang'ana uingie, unatakikana kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Hatujui kule Samueli alikuwa amefichwa, si ati hakukua, alikuwa tu, lakini mwanzo kabisa ilikuwa atukanwe Penina. Lazima Mungu alete mtu wa kuprovoke. Haleluya. Lazima mtu, unajua watu wanataka tu hata hapa kanisani ukuje tu ukae tu uabudu uende. Bwana utatu.